Waziri, ningeomba tu kwanza kuwashukuru sana Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro ambayo walijitolea kwamba wao watatoa zawadi ya kwanza ya washindi wa kwaya hizi. Kama unavyofahamu, tamasha la Urithi mwaka jana lilitembelea mikoa 10 nchi nzima na lilijaribu kuwa na vionjo vya aina mbalimbali. Ngoma ilikuwa tu sehemu ya vionjo hivyo. Kulikuwa na tamasha la vinyo na utamaduni wa Kigogo ulifanyika Dodoma. Kulikuwa na mashindano ya mbio za mitumbwi ilifanyika hapa Mwanza. Kulikuwa na maonyesho ya filamu yalifanyika Mwembe Yanga. Kulikuwa na maonyesho ya baiskeli. Kwa kulikuwa na vionjo mbalimbali vinavyoadhimisha utamaduni wetu kama nchi, pamoja na uchezaji wa bao ambao nao ulifanyika hapa Mwanza. Kati ya vionjo vyote, ile kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Profesa Martin Mhando alifanya kazi nzuri sana, ilipendekeza tujaribu kufufua moyo wa kuimba. Zamani shule zikiwa na kwaya, kulikuwa na kwaya za mashirika ya umma, kwaya za watu binafsi wanaimba kama wimbo huu wa Tazama Ramani ambao ukiusikiliza unachochea hisia za kizalendo. Kwa kamati iliona kwamba nyimbo ambazo tulikuwa tunazitumia sasa zinaanza kupungua kidogo, kwamba initiative za kutunga nyimbo za kizalendo zimepungua. Kwa wakasema tufanye mashindano nchi nzima ya vikundi mbalimbali kuimba, halafu zawadi ni kama hiyo tuliyoiona ya gari kwa mshindi wa kwanza, na washindi wengine wote walipata zawadi zao. Kwa walioshiriki kwenye mashindano haya walikuwa 9, na kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri, kwa kweli wote walikuwa mahiri sana, walikuwa wazuri sana. Kwa hiyo ukiona hawa ni washindi, hawa ni mabingwa wa mabingwa. Sababu tulipata fursa ya kuwahi huku tukasikiliza kwaya zote zinaimba. Lakini jambo moja tuliliona na ningependa kutumia fursa hii kulisema, na pengine wenzetu waandishi wa habari watajaribu kulisambaza. Kwaya zote zilizoshiriki zilikuwa kwaya za makanisa. Sio kwa kupanga, ni matokeo ambayo hatukuyatarajia kwamba makanisa yanazo kwaya ambazo zinaimba kanisani. Sisi tuliwaambia waandae nyimbo 3. Moja, Tanzania nchi yangu nakupenda, ile ambayo tunaifahamu wote. Nyingine, wimbo unaohusu utalii ambao wote waliimba, na nyingine wimbo mmoja ambao kwaya yenyewe itauleta, lakini si wimbo wa imani, ni wimbo wa kuchochea hisia za kupenda nchi yetu. Nadhani kwa sababu tayari makanisa yana kwaya, yakawa ya kwanza kujitokeza, na niliulizwa wakati fulani kwamba hivi, kwa nini mmefanya mashindano ya kwaya za makanisa? Kwa sababu watu wengine wanadhani kwaya ni swala la makanisa tu. Sio. Zamani wengine tumesoma tulikuwa tuna kwaya za shule. Kwa hiyo tuliliona hilo Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tuna muda sasa hivi wa kujipanga kabla ya tamasha jingine, tungetoa wito kwa makundi mbalimbali, hata wanaoimba kaswida, mashirika, mashule, jeshi na kadhalika, kwamba kama wana kwaya za kuchochea uzalendo wajipange. Tungependa tuone diversity katika mashindano haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mshindi wa tatu alikuwa ni kwaya ya Yohana Mwinjili, kama unavyoona inaitwa kwaya Mtakatifu Yohana Mwinjili. Yeye alipewa zawadi ya vyombo vya muziki na ashachukua, ashaondoka navyo. Mshindi wa pili ilikuwa ni kwaya ya Mtakatifu Alois Gonzaga, nayo ni kwaya ya kanisa. Walipewa zawadi ya pikipiki, nadhani walipewa siku ile ile na wameshaondoka nayo. Kwa mshindi wa kwanza ni hii kwaya ya Mtakatifu Benedikto Bugando, ambao mshindi wa kwanza ni gari lile pale tunaloliona watakalokabidhiwa leo. Tuliamua kwamba gari lenyewe lije zuri, Na tulikubaliana hakuna kutoa second hand, na wenzetu wa Ngorongoro wakatafuta zuri ambalo ni imara zaidi ambalo watalifurahia, na kama alivyosema mheshimiwa, wako wangapi sijui hapa, lakini wote wataingia kwenye gari wataondoka.
Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo, lakini pia aliyewawezesha nyie kushinda na kuwa washindi wa kwanza. Lakini pili ni ushukuru uongozi wa wizara ukiongozwa na katibu mkuu wetu, kwanza kwa kuandaa vizuri mashindano ya tamasha la urithi, lakini pili kwa kuhakikisha tunatimiza ahadi ambazo tulizitoa kwenye umma wa washabiki na wafuatiliaji wa tamasha la urithi ambalo lilifungwa hapa Mwanza na mimi mwenyewe nilikuwa mgeni rasmi. Kwa hivyo nimefarijika sana leo kuona kwamba ahadi ya serikali imetimizwa. Na tatu, niwashukuru na kuwapongeza sana Mamlaka ya Hifadhi ya eneo la Ngorongoro kwa kutuwezesha kutimiza ahadi hii ya serikali, lakini zaidi zaidi kwa kutoa gari jipya kabisa ambalo najua litakuwa linatija sana kwenye uchumi wa kwaya yetu ya Mtakatifu Benedikto. Kwa sababu hili sio gari la bata, hili ni gari la kufanyia kazi. Hiki ni kifaa cha kazi. Kwa hivyo, na kwa kuwa ni kipya, nina uhakika mtapata mavuno ya kutosha katika kipindi cha uhai wa hili gari. Kwa hivyo niwashukuru na niwapongeze sana Mamlaka ya Ngorongoro kwa kutuwezesha kutimiza ahadi ya serikali ya kutoa zawadi hii kwa kikundi cha kwaya cha kwanza kwenye mashindano ambayo yalifanyika kwenye tamasha la urithi wa Mtanzania. Tamasha la urithi wa Mtanzania ni tamasha ambalo lilianzishwa katika awamu hii ya tano ambayo inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kuhuisha uthamani wa urithi wa Mtanzania, kuanzia utamaduni, urithi wa utamaduni kama hivi mila na desturi, lugha, vyakula vya makabila mbalimbali yaliyoko Tanzania, lakini pia kuhuisha na kuonesha uthamani wa urithi wa asili wa Mtanzania kwa maana ya hifadhi za taifa, mapori ya akiba, misitu, malikale na vitu vingine. Kwa hivyo urithi wa aina zote tunausherehekea kwa kipindi cha mwezi mzima. Lilianza mwaka juzi likafanyika kwa mafanikio makubwa, na mwaka jana likafanyika kwa mafanikio makubwa pia, na mwaka huu utakuwa ni mwaka wake wa tatu. Kwa hivyo tunampongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuridhia kuanzishwa kwa tamasha hili ambalo pamoja na kuhuisha na kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu, lakini pia ni tamasha ambalo linatukumbusha, lakini pia linatuhamasisha sana juu ya kuwa wazalendo kwa nchi yetu. Kwa hivyo leo kwa kweli tumekuja kwa ajili ya tukio moja tu mahususi la kuwakabidhi zawadi washindi. Historia ya tamasha namna lilivyoendeshwa imekwisha tolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa mimi kazi yangu kwa kweli ni kuwakabidhi tu zawadi ambayo mnastahiki kweli kweli. Lakini kabla sijafanya hivyo, labda nitoe wito kwa Watanzania wote, hususan walimu wa kwaya, waimba kwaya, kuzihuisha nyimbo zetu za kizalendo, kwa sababu kwa sisi tuliosoma zamani kidogo zinatukumbusha sana uzalendo, lakini pia zinatufundisha kuelewa Utanzania wetu na mali ambazo ni urithi wa Watanzania. Wizara ya Maliasili na Utalii tuna dhamana ya kutunza urithi wa Mtanzania. Tunapenda kuona urithi wetu unabaki katika uasili wake na uhalisia wake kama ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hivyo pamoja na kuimba vizuri na kutia vionjo vizuri sana, napenda kuwahamasisha muendelee kuimba vile vile kwa mahadhi yale yale, ndio itapendeza zaidi. Na sasa, ndugu Katibu Mkuu, niko tayari kuwakabidhi zawadi yao.
Haya, kiongozi wa kwaya, nahitaji kusikia vigelegele wakati mnakabidhiwa, na hongera sana kwaya Mtakatifu Benedikti, hongereni sana sana. Wanakabidhiwa funguo sasa hiyo.
Oh, hongera. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri, kabla hujaondoka.
Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana wote hapa. Hasa hasa naishukuru wizara ambayo imeweza kuyatenda haya kwa ajili ya maendeleo ya kwaya yetu. Namshukuru mkuu wa mkoa ambaye alisimamia fika kuona kwamba haya yote yanafanikiwa. Tushukuru zaidi Ngorongoro ambao waliweza kutuzawadia hasa hasa kwa mawasiliano tuliyofanya na dada Eva kutoka hapa saa 8, dada Joyce Ngorongoro, kujua kwamba mustakabali wa gari yetu wanaiandaa, na kweli tulikuwa nao bega kwa bega mpaka siku ilipoingia, basi tuliweza kuishuhudia. Nasema asante. Nishukuru vile vile kamati ya maandalizi iliyoandaa hizi zawadi, hasa wanakwaya tulikuwa tumewekwa nyuma, lakini wakatukweza, wakatuona. Kwa hiyo walioandaa waliweza kutenda haki kuona kwamba kwaya ya Mtakatifu Benedikto inafanya vyema bila upendeleo. Ni sauti zetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunasema asante sana, kwa sababu sisi tumefaidi matunda ya utalii, na endapo tukipewa nafasi ya upendeleo kuweza kutembelea mbuga zetu, si kwa kuishia katika kuimba, bali vile vile kwa kuwakilisha na wengine kuwa mabalozi wa utalii. Tumsifu Yesu Kristo.